Wewe umetoka wapi na unaenda wapi?
Jikoni.
Njambi, umetoka kwa bedroom yetu kufanya?
Nini uko na maswali mingi hivyo? Ni bana wewe.
Mimi nitakuwa chizi nikiacha mboch kama wewe afue bedsheets za fiancé wangu. Leta hizi bedsheets nitazifua mwenyewe.
We, unataka kufua hizi bedsheets ndio wekee kuguni mdosi wangu, si ndio? We, nimekuona sana wewe.
Njambi, nimesema ulete bedsheet.
Wacha! Ni nini bana wewe? We, nilikwambia nitakupiga wewe. Wacha usiniletee ujinga hapa.
Ni nini mbaya na nini?
Huyu.
Hatuwezi kaa na amani kwa hii nyumba.
Inakaa ni kama Uda anataka tufanye wrestling.
Lakini mbona Njambi kufulia bedsheets?
But she does it like once a week. Shida iko wapi?
Nini wapi? Kutoka leo mimi ndo nitakuwa nafua.
Shikamoo madam, breakfast iko karibu kukuwa tayari.
Jipe shughuli zingine.
Kwani nimekosea madam?
Nimekuambia ujipe shughuli, nitashughulikia mume wangu. Nenda kafue nguo. Nimefika basi.
Nashindwa hata kiamsha kinywa hakifiki sasa.
Leo ni ile siku, eh? Ha. Ha. Kwanza chatika hapa. Ala! Karibu kiamsha kinywa mume wangu.
Hii ni nini?
Hizo ni mbegu za watermelon.
Tangu lini hapa tukakula mbegu za watermelon? Si watermelon hapa kwani imeisha?
Hizo mbegu zasaidia na ile sekta, eh? Sielewa kile namaanisha. Onja naye, si mbaya.
Tangu lini mtu akakuwa anakula vitu ambavyo hata havieleweki hivi, eh?
Si onje angalau, tumejaribu kila njia, wacha tujaribu hii. Jaribu angalau, onja, onja hii usikie. Si mbaya vile unavyofikiria.
Yaani wewe umeamua
Tumejaribu kila njia mume wangu, eh? Angalau tujaribu hii.
mpaka uniletea miti.
Si miti.
Kwa hiyo sasa oh na bani mateso haya.
Sasa wataka tupate vipi mtoto? Kaa tumfunga macho.
Wewe nini? Daktari alisema kwamba sisi tuko sawa. Hukumsikia? Alisema tuendelee na kazi yetu tunavyoendelea kuifanya. Haya sasa mambo gani unaniletea miti shamba sijui kwa juu kwa juu gani hapa? Yaani Aisha, umeamua tu, si ndio? Malizane kazi hiyo, kazi yako tu ni kuniambia sijui nini.
We Nkirote, mdosi wako amechukuliaje hiyo story ya mkombera?
Hey, wewe ulisikia hiyo story wapi?
Unajua jana nilikutana na Aisha sokoni kama anatafuta. Na unajua kama imefika kwa mkombera ni serious. Unajua sisi ni watu tunakunywanga tu soda na tunashika mimba.
We, hiyo story achaneni nayo. Mimi sitaki kujipata kwa shinda kaa last time.
Hey, good morning Househelps of Kawangware.
Good morning.
Wewe unaona riga na una kazi wewe.
Nani amesema sina kazi? Mimi hiyo story ya Househelps nimetupilia mbali.
Kwani umepata kazi gani dada?
Huyu achana huyu. Oh, ni kikibonzo tu kazi yenye anaweza fanya ni ya conductor. Beba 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 beba.
Ah, enyewe Awiti hiyo kazi inaweza kufit.
Mimi niko na savings. Na kama singekuwa na savings, ningekuwa tu hapa kama nyinyi. Saving ni kitu inaweza wafanyikia.
Sasa hiyo msahara venye ni ndogo tutasave nini?
Na sasa hata hiyo budget mtu akipiga tu ya kutuma salamu nyumbani hakuna kitu nabaki nayo.
Imagine kuongea hivyo ndio itafanya mbaki hapa kwenye mko. Unajua mimi nataka kuanzisha biashara.
Biashara
Biashara inaweza fanya ingine. Wewe na biashara.
Anyway, biashara gani?
Hapo ndio nilikuwa nataka mnisaidie. Naweza fanya biashara gani?
Niko na idea. Si uanze salon?
Ah, we salon nataka time mob, license, nini nini vitu mob sana zi.
Ona mama, acha nikusaidie haraka.
Fungua kisiagi, mimi nakusaidia kila kitu sahi sahi.
Ah, Turu, wewe na wewe ndia zako zote lazima ziambatane na chakula.
Ah, we chakula naye ni kitu inaenda kila siku, kwani ufikiri?
Nikuulize, uko na capital ya pesa ngapi?
50K.
Ya Kenya ama ya Uganda?
Huyu inakuanga hapa. Aya, hata kama ni ya Uganda unaweza fanya nao nini?
Njugu karanga.
Ama samaki, unaweza ita Awiti's place.
Imagine alizikataa. Ni kama mamake amemkorogea huyu eh? Nashukuru lakini kwa mawaidha yako. Nataka kuingia ndani ya gate. Haya.
Sasa mambo gani?
Pole sana madam.
Asante.
Acha nikusaidie na karatasi.
Ah, shukran sana.
Shika hii. And I think I've seen you around.
Hata mimi uko unaona sana, ni kama sisi majirani. Nashukuru sana kwa mkoba lakini.
Karibu.
Unajua kupatana na majirani wazuri siku hizi.
Ha, shida tu.
Hey, tell me about it. Haya, tuingie.
Halafu kama hauna haraka sana, karibu chai kwangu.
Ah, asante.
Twende.
Nkirote.
Napenda hizo kucha zako.
Hizi, eh?
Kwani hao walianza kuwa ma BFF siku gani?
Mimi sijui, lakini acha niende, sitaki wanipate hapa.
Bwana toroka aje binadamu mwenzako. Changa kuogopa.
Mambo yake haya.
Utanionyesha vituko. Naona utaniambia maneno.
Lazima.
Mbio za nini?
Aisha anakuja.
Karibu kwetu.
Asante. Ah, shikamoo mama.
Marhaba, karibu.
Asante.
Karibuni.
Uko sawa?
Alhamdulillah, nashukuru, lakini kunywa chai bila sukari nanitatiza.
Usijali mama, eh? Si tufuata tu maagizo ya daktari. Nkirote. Tuletee chai tafadhali. Ah, hapa ndio nyumbani.
Asante. Mko na nyumba nzuri.
Shukran. Na huyu ndo mama mkwe, najua mmekutana kutana.
Yeah, nimemuona.
Karibuni.
Asante. Kwani huyu ndio msichana wako? I see her around.
Kwani sukari iko wapi?
Ah, haina shida. I don't take sugar.
Ala, ni kama mimi tu.
Ah, inaonekana we have so much in common. Ah, asante kwa chai.
Na umeishi Kawangware kwa muda upi?
Hajaishi muda mrefu huyu. Ameolewa hapa juzi tu, juzi ameolewa na huyu aitwa huyu bosi wake Truphena. Baada aliachana na mke wake mweupe aitwa Kamila. Ndo akaolewa huyu.
Na watoto wangapi?
Hajazaa hata wa kusingiziwa hana. Kama wewe tu, same WhatsApp group.
Mama, tafadhali weza tupisha kidogo tu.
Tawapisha msiozaa.
Pole kwa hai. Kwa hivyo.
Ah, napenda umbea.
Uko na mother in law?
Niko naye lakini hujua ajielewa. Si kama huyu wenu.
We, mimi nishamzoea huyu. Hey.